Bwana, usisahau kulike, kushare, kusubscribe, kucomment pia channel yetu kubwa kabisa Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. You already knows, niko na ndugu zangu hapa wekundu wa Kongowe Mzinga, pande za Mzinga hapa. Nimekutana na wekundu wenyewe kabisa, wameturuhusu tukae katika tawi lao, au sio bwana?
Nyama mwingi.
Bwana kaka, inakuwaje?
Fresh na kwaje bro?
Unyama ni unyama ni mwingi.
Kama unyama mwingi sana. Unyama mwingi.
Jumapili kweli utakuwa mwingi pale?
Anatoka unyama unakuwa mwingi sana na mkanda kama kawaida yangu.
Una mkanda? Kipi kinakupa ujasiri ya kuona kwamba Jumapili una mkanda, hajakuwa tunavyoona sasa hivi Yanga wako vizuri zaidi, kwa maana kila mtu anashinda. Wewe kipi kinakupa ujasiri?
Ndio. Mimi kinanipa ujasiri sasa hivi kuna watoto pale kati wamekiwasha. Au sio bwana, huko kuna Fili, huko kuna mtoto le Miquissone. Eh bwana, yani hiyo Jumapili, eh bwana ise. Hatuna mengi sana kuongea lakini tuna mkanda. Yaani mwendelezo ule ule. Tunawakanda na watalala mapema kama siku zile walivyolala, wataendelea kulala mapema.
Nasikia mgeni rasmi atakuwa Kibu Dennis. Kwa nini Kibu Dennis awe mgeni rasmi?
Yaani Kibu Dennis kwa sababu ndo kama mheshimiwa pale Simba anawakandaga wenyewe wanajua. Si hatuongeagi sana, wenyewe wanajua. Kila siku wakilala usingizini Kibu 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 Kibu. Kwa hiyo tunawakanda na kama kawaida, na siku hiyo yeye ndo ataanza goli la kwanza.
Simba huwa mchelewi kwa lawama za kocha. Nyie mashabiki huwa mchelewi kwa lawama za kocha. Tuliona katikati hapa kwenye mechi ya dabi ya Afrika kati ya Al Ahly pamoja na Simba Sports Club, kocha kuna vitu alivifanya mwanzoni, kuna wachezaji aliwapanga, chaguo lake la kwanza kabisa Simba hamkukubali lile chaguo. Sasa na hii unasema kabisa kwamba tunawakanda, ushapanga kikosi chako, kuna Fili, kuna nani. Ukiona tofauti pale kocha akapanga watu ambao anawataka yeye kama hawa kina Boko na Onana na wengine ambao nyinyi huwa mnalaumu hapo, hilo swali limekaaje kwa upande huu?
Baza, kama wewe ni mtu wa mpira, yani si waga Simba wenyewe hatulalamiki. Ila kuna baadhi ya watu ndo wanakuwa wanalalamika. Simba wenyewe kama Simba Sports tunalizika na kocha wetu, alafu naye vile vile kitu kingine wanataka kabisa, yani leo kesho kocha aondoke. Kwa sababu gani? Hawajawahi kumfunga hata zile mechi za Bonanza hawajawahi kumfunga. Kwa hiyo na maana wao sasa ndo watilia mkazo kocha aondoke. Sisi tuna imani na kocha wetu na tunalizika naye na kikosi chetu anavyokipanga na nini kila kitu. Eh bwana, hiyo Jumapili unyama mwingi sana ise.
Wanasema nyinyi mnamtegemea Chama kama Chama, lakini ya Young Africa wana watu wengi pale wa kuscore. Hilo unalionaje? Kila mtu ana score wanasema.
Yani pale umesikia? Yani ipoje? Yani pale sasa hivi kila mtu sisi anafunga pale. Pale kuna mtoto huyu hapa Miquissone, au sio bwana, kama huyu mwingine yule, au sio bwana, nani huyu? Nani? Yani pale si Baleke, yani ina maana kwamba pale sisi ni lazima hiyo Jumapili. Japo wanasema maneno mengi tunasikia, hususan kama ijuzi kuna clip imetoka tumiona shabiki wa Yanga wote, kuna shabiki mmoja kavaa jezi ya Simba na mwingine kavaa jezi ya Yanga, wamepigana wamerusha mtandaoni, ionekane kama sisi tunaanzisha fujo. Lakini Jumapili aisee tunawakanda, tunawapiga nyingi sana.
Wanasema Jumapili wanawakana wanapiga nyingi sana. Kakaangu hapo Simba Sports Club Jumapili inacheza bonge moja la dabi la Kariakoo. Wewe kama wewe unavyoona, kwa mfano kikosi cha kwanza Robertinho akipanga watu wake, wewe unaona mtu gani na mtu gani anastahili kuingia kikosi cha kwanza kutokana na ugumu wa mechi ya Jumapili?
Yaani kwanza inabidi nianze kama na wachezaji kama watano au sita. Unaelewa? Inabidi nianze na Che Malone, Fabrice Ngoma, Mzamiru Yasini, huku nikija na Onana, ushaelewa?
Onana pia anatakiwa aanze.
Kwa mechi kama hiyo anaweza ikamfaa kwa sababu haina pressure sana.
Kwa sababu watu wanasema oh brother man bisho, lakini wewe umeona kabisa ana kitu.
Amna yule sio bisho, ana kitu ambacho kwamba akikupa anaweza kupata matokeo muda wote na saa yote. Ona hata ile mechi ya Simba Day ile, yeye ndo kashinda yeye ile mechi. Kwa hiyo sina wasiwasi naye. Pale kuna Chama, kuna Fabrice Ngoma, kuna Miquissone, hiyo mechi inamfaa. Kwa kianza Onana na Fabrice Ngoma inawezekana tukapata matokeo. Mbele anasimamisha Jean Baleke, Kebu nani Onana na Jean Baleke kidogo kule atakuwa anasukuma sana kwa sababu mbio mbio kidogo anazo.
Kuna mtu aliniambia kwamba Saido hatakiwi kuanza, Boko pia hatakiwi kuanza kutokana na umri wao. Wewe hilo unalitafsiri vipi hapo? Ikiwa bosi mwenyewe mwenye kikosi chake ambaye ni Robertinho, yeye akiwa ameona kwa jicho la tatu wale ni machaguo sahihi kwake Jumapili.
Unajua kocha ndo mwenye maamuzi. Hatuwezi kumpangia kikocha ambacho atakianza yeye. Kocha ndo mwenye maamuzi atakayeamua kwamba bwana aanze nani amalize nani. Kwa hiyo sina wasiwasi naye wote atakayeanza, wote namshukuru Mungu ajalie tupate matokeo.
Na mna uhakika na matokeo?
Nashukuru Mungu atajalia.
Unasema unashukuru Mungu atajalia matokeo na Da Young Africa nao pia nao the same wanasema kwamba watawakanda. Nyie mmetoka kucheza mchezo mkubwa kabisa kati yenu nyie na Cairo, Misri, Al Ahly, mchezo mkubwa kabisa. Mnaona zile nguvu mlizotoka nazo kule, mnakaa pale, yani mtakuwa mtaleta matokeo kwa Da Young Africa au mnaona kile kimewanyong'onyesha kwa maana kile ambacho mchokosa mlichokiendea kule?
Kwa sababu siku ya Jumapili hawajawahi kutufunga. Shinielewa? Hawajawahi kutufunga na kuwafunga tutawafunga tu. Tumemkanda goli 4, tumemkanda goli 3, goli 2, ushinielewa, na siku zote za Jumapili. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba anaweza kutufunga. Kuna Moses Phiri pale yupo, kuna Jean Baleke pale yupo, ushinielewa, kuna Onana, kuna Fabrice Ngoma. Kwa hiyo sina wasiwasi na wachezaji wangu wote, nadhani wako vizuri, wamejiandaa kwa mechi hii. Inonga naye vile vile, Inonga anaweza akatupia hata goli moja vile vile Inonga.
Anasema Inonga anaweza akatupia hata goli moja. Kiongozi, kinawapa nguvu ni hiyo Jumapili, maana nimesikia huku kwa ndugu yako anasema siku zote tunawakanda Da Young Africa siku ya Jumapili na hii tunacheza siku ya Jumapili. Nguvu mnapata siku ya Jumapili au kuna kitu kingine hapo kimekaa?
Si kwamba ni kila Jumapili. Yaani Simba ni timu nzuri, ni timu bora na ina mwalimu mzuri ambaye anajua kuangalia kwenda na game plan. Ni kocha mzuri sana kocha wetu. Kwa hiyo sina wasiwasi na kikosi chetu.
Na ni kocha ambao anajua Jumapili.
Yaani ni kocha mzuri, si Jumapili tu.
Na kwa sababu nimesikia Jumapili, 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 so imenipa kidogo, imenimotivate kidogo niulizie kuhusu hiyo hali ya Jumapili.
Hapana, mimi kwa mimi binafsi si kwamba ni Jumapili, hata Jumatatu tukicheza na Yanga tunawafunga.
Hata Jumatatu.
Hata Jumatatu. Isipokuwa mimi nina pendekezo moja tu kwa mwalimu. Yaani na si kwa mechi ya Simba tu. Mimi tena nashukuru kwa kupata nafasi hii. Moses Phiri haitakiwi amweke sana benchi. Ni mchezaji mzuri ambaye anacheza vizuri, anajua kuscore, anajua kujiposition, asimweke benchi. Aanze kwa mechi ya, na si mechi ya Jumapili. Yaani mechi zote za Simba inatakiwa Phiri awe kwenye kikosi cha kwanza, asimweke benchi. Mimi kama mimi pendekezo langu.
Pendekezo lako asimweke Phiri. Nani amweke benchi? Pendekezo lako wewe sasa.
Siwezi kumpangia amweke nani benchi.
Sio umempangia hapo asimweke benchi Phiri, sasa unatakiwa umpangie na mtu ambaye anapaswa kuwekwa benchi.
Hapana. Siwezi kwa sababu wote ni wachezaji wa Simba. Isipokuwa Phiri anakaa sana benchi, yani apewi muda. Sasa mimi naomba katika kupanga kwake awe anampa nafasi hata kikosi cha kwanza awepo kwenye first 11. Ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kaisaidia Simba.